Wazazi nao tunaweza kujumuika na watoto kuimba pamoja nao.
Alinikomboa kwa damu na asifiwe.
Damu ya Yesu ya thamani, huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Asanteni sana, asante sana.
Ya wazazi 2022. Wazazi wamelala. Makambi ya wazazi 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Hebu tuone na watoto. Makambi ya watoto 2022. Asante. Wazazi tukae tuwasikilize watoto wetu miaka 4 hadi 6 walivyokuwa wakijifunza kwa muda wa wiki nzima mfululizo wa masomo yao. Taanza namba 1 hadi namba 4.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza tulijifunza upendo wa Mungu. Fungu litoka Yohana 3 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili tulijifunza hekalu la mbinguni, inatoka Ufunuo 11 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu tulijifunza upendo wa Mungu. Fungu Efeso 6 kuna mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya nne tulijifunza mji mtakatifu. Fungu litoka Ufunuo 21 mstari wa 2.
Amina, wazazi tuwape amina jamani.
Mnasemaje wazazi?
Amina.
Amina hiyo haitoshi na tuvunja moyo, mwakani tutakuwa hatuendi. Wazazi mnasemaje?
Amina.
Tunawakaribisha wa miaka 9, 7 hadi 9.
Asante, asante. Kabla miaka 7 hadi 9, watoto wa miaka 4 mpaka 6 wanaondoka na wimbo huu. Asanteni, asanteni watoto. Tunakaribisha darasa la miaka 7 hadi 9.
Makambi ya watoto mwaka 2022. Hili ni darasa la miaka 7 Hadi 9. Tusikilize yale tuliojifunza.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu hapa tulijifunza rafiki ni mpendaye. Rafiki ni mpendaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atusaidia kwenye mambo mbalimbali kama vile kuacha dhambi, maumivu ya kiroho. Bila Yesu ni bure. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili tulijifunza somo linalosema Yesu amtuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tusaidia tusiibe,
tusitende dhambi, mfano
tusidokoe, tusisonye.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu tulijifunza Roho Mtakatifu upo kila mahali, mfano pumuaji wangu hapa ninapopumua, hata nikienda sehemu nyingine nitapumua hivi hivi kama ninapopumua sasa hivi. Hewa ipo kila mahali, kila mkoa ipo hapa Dar es Salaam, hata ukienda Kenya bado hewa ipo. Roho Mtakatifu upo kila mahali kama vile hewa. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la nne tulijifunza Roho Mtakatifu anatupatia karama mbalimbali kama vile mfano wa karama: kuimba, kuhubiri, kuomba, kuhubiri, kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Somo la tano tulijifunza Roho Mtakatifu atupatia uwezo. Tulijifunza kwamba ni uwezo wa kuwa wamishonari wadogo. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo la sita tulijifunza kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi anayetufundisha na kutukumbusha kutenda mema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke kwamba dhambi yoyote inaweza kusamehewa, ila tukimkufuru Mungu hatutosamehewa. Mathayo 12:31. Amina.
Dhambi yoyote tunaweza kusamehewa, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hatutasamehewa. Nimkaribishe mwalimu kwa ajili ya lile kundi la uongozi.
Katika juma hili tulijifunza uongozi. Tulijifunza maana ya uongozi. Kiongozi bora anatakiwa kuwaje? Maana ya uongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi bora. Uongozi ni hali ya kuongoza watu kufanya jambo fulani. Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza watu kufanya jambo fulani, kutimiza malengo, kutimiza wajibu wake.
Amina.
Pia tulijifunza sifa 12 za kiongozi bora. Ya kwanza, ana nidhamu binafsi. Ya pili, ni mcha Mungu. Ya tatu, anasikiliza watu na kuchuja mambo. Ya nne, ni mwadilifu. Ya tano, ni mwaminifu. Ya sita, yuko tayari kutumikia wengine, sio bosi. Ya saba, ana stadi za kuongea na watu. Ya nane, anakiri anapokuwa amekosea. Ya tisa, anashauri, anaelekeza na anashirikiana na watu na ni mfano mzuri. Ya 10, ana huruma na anajali. Ya 11, anajitoa. Ya 12, hakati tamaa.
Amina. Ninamkaribisha yule kiongozi wa wakili.
Watoto Makambi 2022 mtaa wa Chamazi.
Tunafarijika sana na watoto wetu na Watoto wetu wataendelea kuonyesha programu zao hapa kama muda ulivyopangwa. Niwaombe tu kwa dakika chache tupate vijana wasiopungua 60 ili tushirikiane kupeleka viti kwenye kanisa la KKKT hapa. Vijana wasiopungua 60 sasa hivi tushirikiane ili tupeleke viti. Kuna huduma hapa inataka kuendeshwa muda si mrefu kanisani na wameshatuomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana tushirikiane kwa pamoja.
Makambi ya watoto mtaa Chamazi 2022. Katika makambi yetu tumejifunza masomo mengi ikiwemo uhakimu. Je, uwakili ni nini?
Wakili ni mtu aliyepewa dhamana ya kutunza mali za mtu mwingine. Mmiliki wa vitu vyote ni Mungu. Wanadamu wamepewa upendeleo ili kuwa wakili. Mwanzo 1:26 hadi 28. Ni vyema kutunza mali za Bwana Mungu wetu. Wakili mwenye busara ni yule ambaye anakuwa makini na mali za Bwana wake.
Katika somo la pili tujifunza nyanzo za uwakili, na pia katika nyanzo za uwakili tujifunza aina tano za nyanzo za uwakili. 1, talanta. 2, mwili. 3, mali. 4, muda. Na 5, mazingira. Amina.
Katika somo la tatu tulijifunza uwakili wa mali. Zaka ni 1 ya 10 ya kile unachokipata. Zaka inatumika katika kazi ya Injili. Sadaka pia hutumika katika kazi ya utume na umishonari. Mtu asiyerudisha zaka huyo anajulikana kama mnyang'anyi. Pesa inayobaki baada ya kutoa inabidi itumiwe vizuri na pia isaidie wengine. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la nne tunaenda kujifunza uwakili wa mwili. Miili yetu ni mali ya Mungu. Somo la pili, ni vitu gani huharibu miili yetu?
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyoharibu miili yetu: pombe, vipodozi, madawa ya kulevya pamoja na nguo za kubana na kadhalika. Tunajifunza kuwa tuitunze miili yetu. Inatoka Mwanzo 4 mstari wa 8.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la tano, uwakili wa talanta. Talanta ni uwezo ambao mtu amepewa na Mungu tangia kuzaliwa. Kwa mfano kuimba, kuigiza, kutengeneza, kuumba vitu na kadhalika. Asante.
Karama ni uwezo anaopewa mtu kwa makusudi ya kazi ya Mungu. Kwa mfano, kuhubiri, kukalimani, uchungaji, ualimu na vinginevyo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza katika darasa yetu tulijifunza somo kuhusu mahusiano. Fungu linatoka Mithali 4 mstari 23, nalo linasema, jihadhari unayoyaona, linda moyo wako kuliko vyote, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sifa za rafiki bora ni mwema, mvumilivu, mpole na ni rafiki wa kweli. Amina.
Amina.
1, kukuza uwezo wa ukomavu wa akili, kukuza uwezo wa ubunifu, kukuza uwezo wa uchaguzi. 3, kukuza uwezo wa ubunifu na kuyamudu maisha. 4, kusaidia viungo vya mwili kutokuuma, kupunguza magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika siku ya pili tulijifunza madhara ya kuangalia TV. 1, huchochea hasira. 2, huchochea ujeuri. 3, huchochea ugomvi. 4, huchochea ngono. 5, huathiri uyeyushaji wa chakula. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea sehemu ya pili. Namba 6, huchochea kutojali. Namba 7, kushusha hali ya kujisomea. 8,
Huharibu uwezo wa kuona. 9, huharibu uwezo wa kufikiri. 10, huharibu uwezo wa ubunifu. Amina.
Namba 11, huharibu hisia ya usomaji wa maandiko, kuharibu hisia ya uwezo wa kufuata ratiba, kuwaathiri wajawazito. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu tulijifunza faida za kutunza mwili. Moja, kuwa na afya njema, kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na maisha bora, kuwa na akili njema, kuwa na mahusiano na Mungu, kuwa na mahusiano na familia, kuwa na mahusiano na jamii, kuwa na mwonekano chanya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na somo la nne tulijifunza kujitambua. Sifa za mtu ambaye anajitambua. Sifa ya kwanza, yeye ni wa pekee, yeye ni wa thamani na kujithamini.
Naendelea somo ya pili. Yeye ana kitu, yeye ni mzuri na yeye ana akili.
Kujithamini, yeye ni wa thamani mbele za Mungu, yeye ni wa thamani mbele za wazazi na jamii, yeye ni mpango wa Mungu kuwepo duniani na yeye ni wa thamani mbele yake mwenyewe. Kujiheshimu, ana adabu, ana utii na ana nidhamu. Amina. Siku ya tano, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tano tulijifunza nitakwenda. Tulijifunza somo la nitakwenda. Fungu kutoka Filipi 4 mstari wa 13, naye inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sifa za kwenda: kukutana na Mungu. Sifa ya pili, kufahamu sauti za Mungu. Sifa ya tatu, kutii maagizo ya Mungu. Sifa ya nne, kuwa msikivu. Sifa ya tano, kuwa na imani. Sifa ya sita, kujiweka wakfu mbele za Mungu. Sifa ya saba, kufahamu furaha kumtumikia Mungu. Sifa ya nane, kuwa mnyenyekevu. Sifa ya tisa, kuwajali wengine. Amina.
Asante wazazi, Bwana ni mwema na wakati wote. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tulijifunza kule. Basi naendelea kukaribisha programu nyingine tuliomaliza. Rudini kule, rudini mahali penu, rudini pale.
Asante. Kabla
Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho utoweka kabisa. Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na mwisho utoweka kabisa. Mdogo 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 mdogo, na mwisho utoweka kabisa. Upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo wa Yesu mkubwa mkubwa, upendo mkubwa, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na wa watu mdogo mdogo mdogo, na
Alikuwa akimpa kipaumbele kwa sababu alikuwa jemedari mahiri, ingawa yeye alikuwa ni nani? Ni mtu mwenye ukoma. Naamani huyu alikuwa akiheshimika sana, na Naamani alikuwa na kijakazi wake ambaye alikuwa akiongea na bibi yake. Bibi yake, unaweza ukajiuliza bibi ni nani? Bibi ni jina la ni mke wa jemedari Naamani. Hasa mjakazi wa Naamani alikuwa akiongea na bibi yake ambaye ndio mke wa Naamani na kumweleza kwamba laiti bwana wangu angalikuwa kule Samaria alipokuwa nabii angeweza kupona. Na ndipo mtu mmoja akakimbia fasta na kwenda kwa bwana wake Naamani na kwenda kumwambia, bwana wangu, yule mtu ambaye alikuwa katika nchi ya Israeli, yeye amesema ukienda kule Samaria kwa nabii unaweza ukapona. Na mfalme wa Shamu aliposikia kwamba na mtumishi wake Naamani kwamba anaumwa ukoma na kwamba akienda Samaria anaweza kupona, akaamua kuchukua waraka, achukue waraka wake aende akampelekee mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Israeli alipokuwa akiusoma ule waraka ulipokuwa unasema, mimi mfalme wa Shamu namtuma mtumishi wangu Naamani aje kwako ili aweze kupona ugonjwa wake wa ukoma. Mfalme wa Israeli akakasirika na akaamua kuyararua mavazi yake yote, akayararua, akasema, kwani mimi ni Mungu mpaka niweze kumponya mtu ukoma wake? Mnanikosea sana. Hivyo basi, na nabii mtumishi wa Mungu Elisha aliamua, aliposikia mfalme wa Misri amekasirika na kuyararua mavazi yake, akamtuma kijakazi wake akamwambia, nenda kwa mfalme wa Israeli ukamwambie basi usiyararue mavazi yako, mwambie huyo mtu aje kwangu ili aweze kujua kwamba katika nchi ya Israeli yupo nabii. Mjakazi yule akaenda akamwambia na akamwelekeza kama alivyoambiwa na bwana wake. Na katika nchi ya Israeli wakajua kabisa kuna nabii.
Ndipo jemedari Naamani alipopata ujumbe kutoka kwa mfalme wa Israeli, akaondoka moja kwa moja na mjakazi wake kuelekea kwa nabii Elisha. Naye alipofika kwa nabii Elisha, nabii Elisha akamtuma mjumbe wake aende kumwambia na jemedari Naamani ya kwamba aende kumwambia jemedari Naamani ya kwamba aende kuoga mto Yordani mara 7 ndipo atakapoponya ukoma wake. Naye jemedari Naamani aliposikia taarifa hiyo alighadhabika sana na kutaka kugeuza kuondoka. Ndipo mtumishi wake akamwambia jemedari Naamani, "Je, bwana wangu, mtu wa Mungu angekwambia ufanye jambo kubwa ili uponye ugonjwa wako, ungekataa?" Jemedari Naamani akawaza moyoni akasema, "La hasha, ningekubali." Ndipo mtumishi wake akamwambia, "Bwana wangu, kwa nini usiende kuoga mto Yordani mara 7? Ni jambo dogo tu." Ndipo jemedari Naamani roho yake ikageuka na kuamua kwenda kuelekea katika mto Yordani. Na alipofika mto Yordani, alivua mavazi yake na kuingia katika mto. Akazama mara ya kwanza, kuibuka bado. Mara ya pili, kuibuka bado. Mara ya tatu, kuibuka bado. Mara ya nne, kuibuka bado. Mara ya tano, kuibuka bado. Ya sita, kuibuka bado. Na ya saba alipoibuka akashangaa ngozi yake kuwa kama ngozi ya mtoto mchanga, na ndipo mwili wake ukawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kisa hichi tunaona ya kwamba Mungu anafanya wamishonari wadogo kwenda kufanya kazi yake kwa kupitia mjakazi wa Naamani. Naamani aliona kwamba kuna Mungu katika nchi ya Israeli, na Mungu katika siku zetu za sasa anatutumia sisi watoto wadogo kufikisha ujumbe kwa watu wake, kama sisi leo tumefikisha ujumbe kwenu nyinyi leo. Mnasemaje?
Na huo ndio mwisho wa igizo letu kwa siku ya leo. Tukutane makambi yajayo.
Asanteni kwa kusikiliza.
Naam, ndivyo watoto wa Kiadventista Sabato mtaa Chamazi wanawaga kwa yale mafupi waliokuwa wakiyajifunza ndani ya makambi zima. Tunayo mengi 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 sana kuyaonyesha, lakini muda huko nje na sisi. Asante studio, nakumbushwa tupate ombi la mwisho. Asante studio, asante. Nimkaribishe mishonari mwingine wa kiume. First aje kutufungia kwa ombi, mishonari wa kiume kutoka Bethlehem. Asante sana, karibu.
Tuombe. Mtakatifu Mtakatifu Baba mbinguni, naomba umetuongoza, tumemaliza vipindi vyetu salama, haujatupa uoga, ni katika Yesu Kristo, amina.
Amina, hajatupa uoga, tunaenda kama hivi. Asante.
Tunaomba njia,
Wazazi tunaruhusiwa kuwapungia watoto wakati wanaondoka. Tugeuke huko tunaenda.
tunaomba njia, njia iwe wazi.
Elia huyo. Twende Elia. Asante. Hapa. Twende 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 twende. Hapa pita hapa. Watoto wana mbwembwe hao. Asante. Hai. Ongeza spidi, ongeza spidi, twende twende. Twende. Ongeza spidi. Yes. Ndio. Naamani anaondoka kwa furaha kabisa, amepona ukoma wake.